Nadhani wote tutakuwa tumeshasikiliza albamu ya Harmonize, lakini pia tutakuwa tumesikiliza EP ya Mbosso. Alafu sasa kama umeshazisikiliza zote, niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Kwa wewe ambaye ni shabiki wa Harmonize, niambie ngoma ambayo unaipenda kutokea kwenye albamu ya Made for Us ya Harmonize. Lakini pia wewe ambaye ni shabiki ya Mbosso Khan, niambie umependa ngoma gani kutoka kwenye EP ya Mbosso Khan. Sasa bwana Diamond Platnumz ameamua kuweka wazi, na moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu kwa sasa kwenye record label ya WCB kuna Mbosso, kuna Zuchu. Hawa ndio wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, licha ya kwamba tunafahamu kuna Lavalava, kuna Queen Darleen, lakini hawa ndio wasanii ambao Diamond Platnumz ameendelea kuwawekea nguvu, yani Mbosso pamoja na Zuchu. And of course tunaiona hiyo nguvu ambayo amekuwa akiifanya Diamond Platnumz. Kuna muda watu wanajiuliza Lavalava anafanya nini pale WCB, lakini acha tuzungumze kwanza hili ambalo Diamond Platnumz ameweza kulifanya kwa Mbosso, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba kwa sasa Diamond Platnumz ameamua kuonyesha kwamba Mbosso ndio mshindani sahihi kwa wasanii wengine, yani Mbosso ndio anastahili kushindanishwa na wasanii wengine wa kiume ukimtoa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny tayari hayupo kwenye record label ya WCB. Kwa hiyo kwa sasa Diamond Platnumz ameamua kuwekeza nguvu zake nyingi kwa Mbosso kwa sababu Mbosso ndio muhindi pekee wa kusini, muhindi pekee ambaye ni mweusi ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, na hii imeonekana kwenye uzinduzi wake wa EP yake ya Kani, moja kati ya EP ambayo imefanyiwa promotion kubwa, uzinduzi umekuwa mkubwa na mambo yamekuwa makubwa. Ngoma za mule ukizisikiliza unagundua wazi kabisa kwamba mkono wa Diamond Platnumz umeweza kuhusika kwa asilimia kubwa. So kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumziwa ni nani haswa ambaye anashindanishwa kwa sasa kutoka pale kwenye record label ya WCB na Harmonize, ndicho ambacho kilikuwa kinazungumziwa, na hiki ambacho kimeweza kutengenezwa kwa sasa kimeweza kufanya mashabiki wengi sana waweze kusema kwamba Mbosso anastahili kushindana na Harmonize. Mimi nasema kile ambacho watu wanatoa maoni yao, na kimesemwa hivyo kwa sababu wakati Mbosso ametangaza kuachia EP, pia Harmonize alitangaza kuachia albamu yake ya Made for Us. So hiyo ikatengenezwa na watu wakasema kwamba akiwepo pia Baba Levo akasema mshindani sahihi wa Harmonize ni Mbosso, na hiyo ndio size yake. Watu pia wakatoa maoni yao wakasema Mbosso hawezi kushindana na Harmonize kwa sababu Harmonize ameshapiga step nyingine. Lakini Diamond Platnumz ameamua kuonyesha wazi kabisa kwamba mshindani ni kama amemtuma hivi, hebu Mbosso nenda ukapambane na Harmonize, nenda ukapambane naye tuone kuna nini, kwani yes anaachia basi na sisi tuachie, nenda ukapambane naye huko afu tutaona numbers zitatuambia nini. So ni kama Diamond Platnumz amekubali kumtuma Mbosso akapambane na Harmonize kwa kile ambacho kimekuwa kikitokea kwa sasa na jinsi ambavyo tumeona baada tu ya EP yake kupatikana kwenye digital platform zote, Harmonize pia naye akawa ameachia huko. Kwa hiyo watu wanashindana na views na wanashindana na mitaa, sasa itasema nini kuhusiana na nyimbo ambazo wameziachia, ndio kikubwa zaidi ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kufunguka kuhusiana na uwekezaji wa Mbosso, jinsi ambavyo aliweza kupambana naye ili kuweza kukamilisha EP hii ambayo ina mawe ya moto sana, na ni vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana, uwekezaji wa Diamond Platnumz na uwekezaji wa Harmonize. Tumeona Baba Levo alisema kwamba Diamond Platnumz anawekeza pesa nyingi sana kwa wasanii wake na muziki unahitaji pesa. So ukiangalia jinsi ambavyo ameweza kutengeneza package tu kwanza ya kuweza kufanya EP ambayo ameweza kuiachia ni moja kati ya package kubwa sana. So huwezi kusema ni pesa pekee ambazo anazo Mbosso, bali utagundua wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ameamua kuwekeza, na amewekeza kwa njia gani? Ameamua kuwekeza pesa zake ili pia kurudisha pesa zake. Ameweza kufanya na watu wa mataifa mbalimbali mule kwenye hiyo EP. So ni moja kati ya jambo kubwa, na hiyo yote tunaweza tukasema kabisa ni wazi kwa sababu yupo chini ya lebo kubwa, basi Diamond Platnumz amehusika katika namna moja ama nyingine kuwezesha kile ambacho kimetakiwa kuweza kutengenezwa na Mbosso. So kwa mashabiki, naomba mniambie hapo kwenye sehemu ya comment, maoni yenu ni muhimu sana. Mimi natamani sana kusikia tena maoni yenu ili baadaye nije hapa tuzungumze kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Ipi ni kali, album au EP? Wewe uko wapi? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.
You're my boyfriend?
No.
So why?
Nilihadisiwa hivi vitu.
Na nani?
Hivi vitu mimi Shilole nimekufuatilia kwa muda mrefu tukiwa pamoja.
Wewe.
Nimehadisiwa vitu na Nuhu Uchebe, sasa hivi tuko kwa mpiga picha. Na nataka niwape taarifa, Shilole kwa mpiga picha hang'oki, kwa sababu yule jamaa hata umpige na nini, unampiga hatoki, akimbilii nje, anakimbilia ndani, nyuma ya kitanda, nyuma ya kabati, yote humo. Amejipanga sana kwenye ulisi.
Hivi
Kijana amejipanga kwenye ulisi, una Shishi Food tatu.
Ni
Akimbia aende wapi? Aache mali. Kashindwa tu uwekezaji.
Ni uwekezaji gani?
Mbona kama tumbo limejaa mwehu? Ushafanya nini bwana?
Niko na mimba kwa kweli.
Aya!
Sasa hivi nimepata mimba mwenzangu.
It's very nice.
I have a husband inside bila baba.
Nilimwambia kama hautamzalisha Shishi hautapata ulisi kabisa. Swala la ulisi jitoe, kwa sababu Shishi kama umzalishi, wiki ya kwanza ya tatu anakuvumilia, mwezi wa kwanza wa tatu anakuvumilia, mwaka wa kwanza wa tatu ni kama uchebe ka. Haya, kaendelee kunyoosha magari mwehu mkubwa huyo.
Jamani.
Uchebe ndio fundi pekee ambaye anaweza kubadilisha.
We, we, listen to me. We mbwa tulia. Kwani hujaona mafundi wengine? Kwani mafundi hapa hamna? Afu Baba Levo.
Nini?
No, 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 hamna kuongea. I don't want to speak it. This is not allowed. Guys. Huyu vipi amepewa hela au I don't like it. Mother.
Mother don't short.
Okay.
Okay, all in all we are happy na hizi vibe tulizozifanya zinatofautiana sana na wimbo ambao tunakuja kuutambulisha hapa Shishi.
Listen. No, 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 vibe. Ndio maana yake.
Wimbo ambao tunakuja kuutambulisha hapa.
Kwanza shati ulovaa umeiba ni ya mume wangu na umekuja, ndio maana haikutoshi.
Roho. Ni makubaliano.
Hebu tuangalie, wandugu watazamaji, angalieni.
Ni makubaliano.
Ngoja ngoja ngoja, makubaliano gani?
Ni makubaliano mimi na mume wako niwe navaa nguo zake.
Hii inamtosha hii.
Nimemweka hapa kwako, yeye ndo anapata ulisi, mimi ningepata nini? Navaa nguo zake. Yeye mimi ndo nimemweka. Eh bana, Shishi, tunataka tutambulishe wimbo wa Mbosso.
Jamani, mmeona eh? All right, all right.
Jamani, wimbo ambao Mbosso ametuita hapa tuutambulishe ni tofauti sana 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 na vibe ambayo tuko nayo.
Unaitwaje? Ehe.
Wimbo huu ni wa taratibu, slow.
Yes. Strong. Yaani upo kama listen, ngoja nijaribu.
Yes.
DJ, huu wimbo unaendana na nitakachokwenda kukiimba.
Imba kwanza tusikie.
Ngoja nijaribu. Hinoha akasisi leru hani hani baby.
Yuko anaharibu hii EP.
Unaijua nyimbo?
Yuko anaharibu hii EP.
Ngoja nimeuliza. Inaendana?
Haviendani Shishi. Huu wimbo unaendana na ule. We know
Huu wimbo ni usherehe. Acha mambo yako, mbona kama unafeli? Si akasema mtangazaji.
Subiri. Subiri Shishi, calm down, calm down.
Calm down.
Wimbo unaitwa Wayo.
Ewa.
Huu wimbo Mbosso wakati anautunga, anatunga EP yake, akaenda kwa Diamond, Diamond akamwambia Mbosso,
Ehe. Mbosso alikuwa ajala ukasema hivi.
subiri basi.